السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mausuu Ahkam al-Janaiz, bado tunaishi kwenye mlango wa dafnul mayit, kumzika maiti. Naondokea katika ukurasa wa hichi kitabu chetu na chapa tuliokuwa nayo 331, swala lilokuwa mwisho kabisa chini. Anasema mwandishi kwa kunukuu swala, inda wad'i almayit, wakati wa kumzika maiti, yajlisu kathirun minan nasi ala tarafi alqabri, wengi miongoni mwa watu huwa wanakaa pembezoni mwa kaburi. Yani kawaida tunapokwenda kuzika, ilivyo jamii yetu, watu huzongea wakakaa pembezoni mwa kaburi kwa wingi sana, kona zote takriban, ukiacha sehemu ambayo maiti ndio anaingiziwa, lakini tu mara tu baada ya kuingizwa, baadhi watu wameziba, watu wanakaa pembezoni mwa kaburi. Qaimina, wako eneo hilo alikuwa wamesimama, yandhuruna ila almaiti, wakimwangalia yule maiti. Hal hadha alfi'lu mashru'un, je, tendo hili ambalo wengi wanalifanya ni jambo ambalo linakubalika kisheria? Swala anasema inda wad'i almayit, wakati wa kumzika maiti, yajlisu kathirun minan nas, ukaa wengi miongoni mwa watu, ala tarafi alqabri, ukaa pembezoni mwa kaburi, yandhuruna qaimina, aliyekuwa amesimama, yandhuruna ila almaiti, wakimwangalia yule maiti. Hal hadha alfi'lu, je, tendo hili la jamii yetu kusimama pembezoni mwa kaburi wakimwangalia maiti wakati anazikwa, hal hadha alfi'lu mashru', tendo hili lipo kisheria, linakubalika kisheria? Jawabu anasema hadha alfi'lu alladhi dhakarta, tendo hili ambalo wewe umelitaja hivi punde, annahum, kwamba wao yaqumuna ala alqabri, Kusimama kwenye kaburi, liyandhuru ila almayit, ili wamwangalie maiti. Laisa bimashru'in, tendo hili halipo kisheria, tendo hili halikubaliki kisheria, halipo kisheria. Wa innama almashru'u, na hakika jambo ambalo lipo kisheria, anna almayita, ya kwa maiti, idha udhiya fil qabri, anapowekwa kaburini, kwa maana anapozikwa kwenye kaburi lake, yudau alayhi libnat, pale panawekwa kwenye maiti huyo matofali. Thumma yudfanu fil hali, akiwekewa matofali tu hapasubirishi dakika kadhaa watu waangalie, pale pale mchanga unatiwa, anazikwa maiti. Lianna al-israa fi tajhizi huwa al-afdal, kwani kufanya haraka katika kumwandaa na kumtayarisha na kumzika yule maiti ni jambo lilokuwa bora zaidi. Kwa hivyo israa, miongoni mwa israa ni kule kumwingiza kwenye mwanandani na kuweka matofali na kumfukia mchanga haraka pasina kuchelewesha. Hakuna hatua itakayofanyika alafu paka sita kidogo kufuata hatua nyingine. Labda ukimtoa kwenye jeneza ukae kidogo ndipo mtie kaburini, ukishamtia kwenye ndani ukae kidogo mweke matofali. Hakuna jambo hilo. Tendo hili tangu anatoka sehemu aliyosaliwa anapeleka kule, basi mambo yake huenda haraka haraka pasina kuchelewa. Hadha huwa maana al-isra, ndio kauli ya Mtume, asri'u bil janaza. Hii ndio maana yake, fanyeni haraka. Kwa hivyo hakuna fursa ya kwamba watu wabakie pale watazame, wasimame kwenye kaburi pembeni watazame. Hiyo ni Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala 179 mpaka 180 kasikosea. Swala jingine anasema jamaatun yaskununa fi mantiqati ramliya, kuna jamaa au kuna kundi la watu wanaishi katika maeneo ya mchanga mchanga, mithili ya Paje na mfano wa Paje juu. Maeneo hayo ni mchanga sana na watu wanaishi maeneo hayo. Wakuburuhum, na makaburi yao, la tulahad, makaburi yao hayafanyi mwanandani ule wa pembeni upande wa kibla. Wa innama tushaku fiha, hupasuliwa mstari katikati, hawaendi pembeni. Ile mwanandani hufanya katikati ya ile kaburi, kwa sababu pembeni inakuwa ni tabu, kwa sababu ni ardhi au mantikatu ramlia. Fama hukumu dhalika, ni nini hukumu ya jambo hilo? Tunafahamu kwamba sunna, na ndivyo alivyozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo wema walikuwa wakifanya hivyo, kumzika maiti kwenye mwanandani wa pembeni upande wa kibla wa kaburi la maiti. Na pembeni kule anaingizwa kule anazikwa. Sasa anasema jamaa wanaishi katika maeneo ambayo ya mchanga, udongo wake ni mchanga mchanga, tifutifu, si mfinyazi, si ardhi iliyoshikana. Kwa hivyo mwanandani hawachimbi pembeni, wanachimba katikati ile kaburi, wanapasua pale katikati. Jambo hili likoje kisheria? Anasema ashaqqu idha ihtija ilayhi fa innahu la basa bihi, kuchimba mwanandani katikati ya kaburi badala pembeni, ikiwa jambo hili pata hitajika kufanya hivyo, hakuna budi iwe hivyo. Ardhi haikubali kwenda pembeni. Ukienda pembeni, maana kaburi linatitia, halishikani kwa sababu ni ardhi ramlia, mchanga. Kwa ikiwa kuna ulazima, hakuna kumehitajika jambo hilo kwa sababu ya udharura huo, basi hakuna ubaya kuchimba mwanandani katikati ya kaburi badala pembeni.
Bal qad yutaayanu kama fil ardhi aramlia, acha kwamba si vibaya, lakini inaweza kuwa ndio jambo ambalo limechaguliwa na kubainishwa kwamba tuzike kwa kupitia mwanandani wa katikati katika ile ardhi ambayo ni ya mchanga mchanga. Katika ardhi kama hiyo, basi hiyo inaweza kuwa ndiyo taratibu hiyo zifanyike hivyo. Pamoja na kwamba imethibiti Mtume kazikwa pembezoni kwenye kibla kaburi la maiti, lakini pia imetokezea mtu amezikwa kwa kutumia mwanandani wakati baada ya pembeni. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba katika maeneo ambayo itakuwa ni dharura, hapawezi kwenda pembeni, basi katikati. Wanasema jambo hili linaweza kuwa ni endelevu na lenye kujulikana kwa kuzikwa kupitia mwanandani wa katikati katika ile ardhi ambayo inakuwa ni ya mchanga moja kwa moja. Amekuja na swala jingine, anasema ma ra'yukum fi man yad'u ala al-qabri ala qabri rajulin hajarain wa ala al-qabri al-mar'a hajaran wahida hal hadha tafriq mashru'? Nini hukumu ya yule mtu ambaye anaiweka kwenye kaburi la mwanamume anaweka mawe mawili kama ni alama, mawe mawili, na kwenye kaburi la mwanamke anaweka jiwe moja? Hal hadha tafriqu mashru'? Je, kutofautisha hivi kwamba hili kaburi ni la mwanamume kwa kuweka mawe mawili na ile mwanamke kwa jiwe moja, vipi jambo hili inakubalika? Na wakati mwingine hata kwenye jeneza watu, ili kuwajulisha watu wajue kwamba jeneza hili ndani yake kuna maiti wa kike, huwekwa kanga katikati ya jeneza ikithibitisha kwamba jeneza hili aliyekuwa ndani mwanamke. Watu wanafanya hivyo, mwanamume wanaacha, lakini mwanamke anaweka kanga katikati. Sawa na hilo swali lake anauliza, kuna watu huweka mawe mawili kwa kaburi ambalo kazikwa mwanamume na jiwe moja kaburi ambalo kazikwa mwanamke. Je, anasema shekhe, swala hili kisheria linakubalika? Kutofautisha kama hivi inakubalika? Anasema hadha tafriqu laysa bimashru'in, kutofautisha huku hakupo kisheria. Yani sheria haijaleta utofauti huo kwamba imesema mwanamume mawe mawili mwanamke jiwe moja, sheria haikusema hivyo. Wal ulamau, wana wanachuoni, qalu, wanasema in wudhiya hajarun au hajarain au libna au libnataini min ajli alama ala annahu qabrun lialla yuhdara marra thaniya la basa bihi. Wanasema wanachuoni, ikiwa pataweka kwenye kaburi jiwe moja au majiwe mawili, tofali moja au matofali mawili, kwa ajili ya kuweka alama ya kwamba kaburi lile pasije pakaweza kuleta kuzikwa tena kwa mara nyingine ya pili katika muda mchache, la basa bihi, kuweka jiwe moja majiwe mawili, tofali moja matofali mawili, hakuna ubaya kuweka alama kwamba hapa akazikwa mtu. Wa amma tafriqu baina rajuli wal mar'a fi dhalika fala asla, ama kutofautisha baina ya mwanamke na mwanamume kwenye swala hilo kwamba jiwe moja mwanamke mawili wanawake, jambo hilo halina asili kisheria. Kwa kama linafanyika ni mawazo binafsi ya watu na maamuzi ya watu ambao wanafanya hivyo, lakini jambo hili halipo kisheria. Na ukisikia hivi, basi ndugu yangu Muislamu, katika jambo ambalo Mtume mwenyewe kalifanya na amelifanya kwa muda, basi si vyema tena mimi na wewe tukaona tuna akili sana, tuna mawazo mbadala, tukahisi kwamba tuweke mawe mawili kwa mwanamume na jiwe moja kwa mwanamke. Hakuna haja hiyo, hakuna haja hiyo. Kwa nini tufanye hivyo? Kipi ambacho kinatulazimisha tufanye hivyo? Kuna kitu gani vile ambacho tutashindwa kutekeleza ikiwa tujafanya hivyo? Kuna haja gani? Kaburi kaburi tu, amekufa amekufa tu, amezikwa amezikwa, basi najua hapa ni makaburi, basi. Kuna haja gani ya kutofautisha?
Ama kuweka alama kwamba kaburi lijulikane ili pasizikwe mara mbili kwa muda huo, sawa. Ama kuweka alama kwa mwanamume mbali mwanamke mbali, jambo hili halina asili kisheria. Kadhalika Majmuu Fatawa Sheikh Uthaymeen rahimahullah taala, ukurasa wa 17, lakini fatwa hii ni fatwa ya 178. Ya juu ilikuwa ni ukurasa wa 17, fatwa 170, 180. Swala nyingine anasema, ma hukumu wad'i al-hashishi wal-birsim ala qabr al-mayit ilman bi anna ba'dahum yadda'i bi anna hadha al-birsim yamna'u min dukhuli at-turabi dakhil al-qabri. Anasema nini hukumu ya kuweka al-hashish, majani haya yenye mapana mapana, na kuweka zile nyasi ambazo kwa zimeshikana sana, alqabri almaiti, kwenye kaburi la maiti, ilman bi anna ba'dahum, kwa kujua kwamba baadhi yao yadai bi anna hadha albirsim, kwamba majani haya au nyasi hizi yamna'u min dukhuli turabi dakhil alqabri, huzuia kuingia udongo kwenye ndani ya kaburi. Anasema fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji, la budda min wad'i al-idhkhar, idhkhar lazima kuwekwe majani ya idhkhar. Haya majani mara nyingi yanapatikana sana katika bara Arabu, wanaweka majani hayo, na majani yanakuwa yanatofautiana, ndio maana yamekuja kwa majina tofauti, yanatofautiana majani. Au ma yaqumu maqamahu, au yanaye kinachokuja kusimama nafasi yake ambacho kiko sambamba na mazingira hayo. Unaweka wapi? Baina khalali libnati, tunaweka katika ile mianya ya wazi kwenye yale matofali. Ukiweka tofali, maana kuna sehemu inakuwa na mwanya, unaweka nyasi, unaweka majani. Walidhalika lamma harrama an-nabiy sallama hasha hashisha Makka wa qat'a shajara, qala Ibn Abbas illa al-idhkhir. Na hapo lamma harrama an-nabiy sallama hasha hashisha Makka wa qat'a ash-shajara, hasha hashish Makka wa qat'a ash-shajari, alipoharamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuzing'oa zile nyasi au majani ya Maka na kukata miti, qala Ibn Abbas, akasema Abdullah ibn Abbas, illa al-idhkhar, isipokuwa majani haya ya idhkhar, fa inahu, kwani majani hayo libuyutihim wa kuburihim, yatawasaidia wao kujenga nyumba zao, lakini pia makaburi yao. Ndio maana akasema illa al-idhkhar, illa al-idhkhar, itawasaidia katika mazingira hayo. Fa idha kana la budda min wad'i hadha baina al-ibnat, ikiwa hakuna budi kuweka haya baina ya matofali, fa innahu yudau wala haraja fihi wala basa, basi yatawekwa hayo ndani yake wala hakuna ubaya wote. Fa in kana la budda min wad'i hadha baina libnat, ikiwa kuna budi kuweka majani baina ya matofali hayo, fa innahu yudau wala haraja fihi wala basa, yawekwe, hakuna uzito wote wala hakuna ubaya wote, si kosa wala hakuna ubaya wote kufanya hivyo kwa kuweka hapo. Amma wadhu alhashish ala alqabri fa in hadha laysa min hadi nabii salama, ama kuweka hashish, mara nyingi majani haya ni yale majani ambayo sisi leo tunaita ni bangi.
Yani majani ya bangi ambayo tunatumia kwa ajili ya ulevi fulani, mtu anakuwa anavuta, anatia kwenye karatasi, anakausha, ndio anavuta, analewa. Kwa sama wadhu al-hashish ala al-qabri fa inna hadha laysa min hadi nabi sallam wa inma warada an nabi sallam hinama marra biqabraini, imekuja mtume alipita katika makaburi mawili, faqala, akasema innama la yu'adhabani, akasema hawa jamani wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, hawa watu wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa kosa kubwa walilofanya, hawaadhibiwi labda kuna jambo katika madhambi makubwa wameyafanya, lakini kinachofanya waadhibiwe utakiona ni kidogo, si katika yale yanaambia madhambi makubwa, lakini ni kitu ambacho kinahatarisha mwanadamu kupata makubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana la yastatiru min albauli, alikuwa hajihifadhi na ule mkojo, akikojoa hajikingi nao, mkojo unamrukia, chechea zinamrukia, na anakuwa na mazingira kama hayo. Hasa hasa anarukiwa na chechea za mkojo, alafu tena huyu anakwenda mkojo unakaukia humo, ni hatari zaidi. Wa amma al-akhar, ama mwingine, fakana yamshi binamima, amekuwa akitembea baina ya jamii akisengenya, akifitinisha watu. Fa akhadha jaridata rutba fashaqaha nisfaini, akachukua jarida lile tawi la mtende, akalichukua lile likiwa bichi bichi, fashaqaha nisfaini, akalipasua mara mbili. Wa gharaza fi kulli qabrin wahida, akalipanda kwa maana akalisimamisha kwenye kila kaburi moja. Faqalu, wakasema, lima fa'alta dhalika ya Rasulullah, kwa nini umefanya hivyo mjumbe wa Allah? Qala la'allahu yukhaffaf anhuma ma lam yabyasa. Anasema huenda haya majiti ambayo nimeweka bichi haya yatakuwa yanasababisha hawa kufanyiwa takhfifu ya adhabu kwa hawa watu wawili, madhali tu majiti haya mawili ambayo yanatokana na tende, mtende, matawi yale pembeni ambayo yale mashina katikati yale, kama nazi le jiti la katikati katika ile matawi lile, kwa lilipasua mara mbili, akalichimbia akaliweka kila kaburi akaweka. La'allahu yukhaffafu anhuma, huenda wao kupitia majiti hayo mawili ambayo ameweka wakawa wanapunguziwa adhabu, wanapunguziwa adhabu. Malam yabyasa, madhali tu hayo majiti hajakauka, bado hajapata ukavu, bado yanaendelea kwa bichi, basi huenda akawa hivyo. Sasa kupitia tukio hili ndipo leo tunaposhuhudia Waislamu hawawezi kuzika ila lazima watake mashahidi yawepo. Ukisikia mashahidi kwenye maziko, kuna miti maalum ambayo inachipua haraka sana, huwa inakuwa inawekwa kwenye pembezoni mwa makaburi, pembe zile nne inawekwa yale, na itikadi iliyokuwepo, kwa kuwa hapa Mtume aliweka na akasema haya yanawapunguzia adhabu hawa, basi watu wamechukua kwamba kuweka yale kunamfanya maiti anapata takfifu ya adhabu. Kwa hivyo ukizika bila kuweka hilo ni kosa kubwa, lazima hilo liwekwe. Tanbihi, Na hapa ameashiria kiasi. Tanbihi, jambo hili halikufahamika vizuri na wengine wamelifahamu vibaya. Nilishuhudia mimi na ndio msimamo wa baadhi ya watu. Mmoja katika wanachuoni wakubwa sana na wanategemewa hapa Zanzibar alisimama katika kifo cha mmoja katika masheikh wakubwa hapa, akasema kwamba watu wanakataa kuweka haya mashahidi kwenye kaburi na ushahidi ni upo. Mtume salama aliweka, na alipoulizwa akasema hili jambo linawapa takhfifu hawa kwenye makaburi yao. Nimesikia si chini ya mara moja, ni mara mbili zaidi kwa kupitia wanachuoni hao. Na kuna wakati palikuwa panasaliwa kiongozi mkubwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Mmoja katika wasemaji alisema na akaligusa hili kwamba jambo hili lipo na watu likataa, lakini sahihi maiti anafanya takhfifu kupitia haya kuyaweka kwenye makaburi. Sasa ndugu zangu, wanachuoni wengine wanajibu kwamba hapana, hilo jambo sio hivyo linavyodhaniwa, sio sahihi. Ukichukulia kwamba wewe unaweka ili yule maiti pale alipo afanyiwe takhfifu, sasa utakuwa umeingia katika mlango ambao sio. Moja, umetafsiri kwamba unajua elimu ya ghaibu, kwamba huyu maiti huyu anaadhibiwa hivi sasa na hivi sasa kunaweka haya atapata takhfifu. Umekuwa na elimu hiyo, kitu ambacho elimu hiyo hauna. Maswahaba, Mtume alifanya hivi, lakini je, maswahaba mwendelezo wao katika kuzikana walikuwa wakiyafanya haya? Na ili Mtume kapita tu kwenye kaburi akafanya hivyo, si kwamba ilikuwa ni maziko kwa akafanya akapita afu akafanya vile. Sasa maswahaba je, waliendelea kufanya vile katika maziko yao wanapozikana lazima weke hilo au vipi? Jawabu, maswahaba hawakuendelea kufanya vile. Kwa nini wasiendelee kufanya vile? Na Mtume anasema kwamba anafanyia takfifu na kwamba akafanya vile watu wafanya takfifu. Kwa nini wasiendelee kufanya vile watu wapate takfifu? Wao walitambua kwamba jambo hili ni khasu kwake, katika sababu mitume wana specialist na Mola kuwapa baadhi ya mambo kuyajua ambayo ni ya ghaibu, lakini mimi na wewe hatujapewa siri hiyo kuitambua. Kwa hivyo wao hawakuendelea kuyafanya hayo. Kwa hiyo anasema kwamba hili swala ni khasu bin nabii sallallahu alaihi, yeye anapewa wahai, anatambua kwa maana wale wana matatizo yao wanaadhibiwa, mmoja akiwa ajistiri na mkojo wake, mwingine akipita pale akisengenya. Kwa hivyo aliweka yale, anasema kuwepo kwake bila kukauka haya watakuwa wanapunguziwa adhabu hawa. Amejua hilo kwa kujulishwa. Je, wewe maiti unayemzika unajua kwamba huyu atakuwa anaadhibiwa kaburini na huadhibiwi? Kwa sababu kuna watu wataadhibiwa makaburini na kuna watu wengine hawezi kuadhibiwa. Sasa wewe ukiweka yale, manake umeamini kwamba huyu anaadhibiwa, kwa anapunguziwa adhabu. Kwa hivyo umekwenda kutoa dhana mbaya kwa maiti, ukaweka yale, unaingia mlango mwingine wa kosa. Kwa jambo lile kuonekana ni special kwa mtu salama, sisi hatuhusiki, hakuna haja ya kuweka majiti kama hayo eti kwa madai kwamba kila likimea likichipua na ubichi ule basi maiti anapata takfifu. Hiyo itakuwa ni kosa. Ukiweka kama ni alama na ujulisho tu kujua kwamba hapa kuna kaburi, kesi mbali, lakini unaweka unajua kwamba naweka alama, naweka hii ili maiti afanye takfifu, hilo litakuwa liko kinyume na taratibu na sheria na ni kosa, na utaingia katika mlango mbaya zaidi ambao ni hatari kwako wewe, kwa kudai kwamba unajua ghaibu, kumbe hujui ghaibu, kumdhania maiti vibaya, wakati hivyo sivyo. Wewe omba dua, mwachie Allah tabaraka wa taala. Ndio akasema hadha, jambo hili la kuweka hii miti mibichi ambayo ametoa kwenye shina la mtende, anasema hili jambo hili ni khasu birrasul sallallahu alayhi wa sallam. Jambo hili lilikuwa ni special maalum Kwa Mtume Muhammad sallama, li'annahu alima, kwani yeye ameshatambua bi anna hadhaini alqabraini yu'adhabani, kwamba watu hawa wenye makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Walau wudhiya ahadun mithla hadha ala qabri lakana maana dhalika annahu ana asaa dhanna bilmaiti wa annahu yu'adhabu. Ona sasa, walau wada ahadun, na kama yote katika Uislamu leo ataweka mithla hadha, mfano kama huu, ala qabri, kwenye kaburi lote, lakana maana dhalika, itakuwa maana hayo annahu asaa dhanna bilmaiti, amemzania vibaya yule maiti. Mtu akifanya hivyo manake kamdhania vibaya maiti, wa annahu yuadhabu, kama maiti anaadhibiwa, atakuwa ameingia kwenye dhana hiyo, na hilo ni kosa. Kwa hivyo Waislamu, hakika hii tafsiri iliyozungumzwa hapa ni ansa, ni sahihi zaidi kwa mujibu wa hadithi hii kuliko vile ambavyo watu wengine hii hadithi hii anaifasiri kwamba yawekwe, na shekhe anazungumza mpaka kipofu kinamtoka, wanaosema kinyume chake hawako sahihi. Na wakati mwingine jamani, katika amana ya elimu, ndugu yangu, unaposimama pahala ukalizungumza, usizungumze. Na hili ndio kosa kubwa ambalo ulama sasa hivi wanafanya, kitu ambacho kinapelekea ule ugomvi na jamii unakuwa ni mkubwa, hakuna maelewano kwa sababu hatui uadilifu kwenye elimu. Hii ni amana, lazima tuiwasilishe kwa vile ilivyo. Kwa maana hiyo ni vyema ukazungumza hadithi hii, kuna waliofahamu hivi kwa hoja hii na kwa waliofahamu hivi kwa hoja hii. Mimi naona hii hoja kwangu ndio sahihi zaidi, naifanyia hii kazi. Lakini unasimama unazungumza kwamba wale wanaokataa hili hawana ushahidi. Sisi tuna ushahidi, ushahidi ni huu. Mtume alipita kwenye makaburi mawili, watu wanaadhibiwa, akasema hawa wanaadhibiwa, akaweka na akasema huenda wanafanya takfifu. Ni ushahidi kwamba tusitoweka tuko sahihi. Wale wanaokataa hawana, wanasema tu sivyo, ushahidi ni huu. Hilo ni kosa, si katika amana kwenye taaluma, si katika uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu, mnaposema kweni uadilifu, tutaulizwa mbele ya Allah. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal fuada wal basara kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vitu vitaulizwa jamani, vitaulizwa bwana, jicho lako, sikio lako, moyo wako utaulizwa kwa kufanya kitu, jua mimi mbele ya Mungu nitaulizwa. Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen kurasa 17, lakini fatwa hii ni 193 mpaka 194, yani kurasa 193 mpaka 194, ni volume ya 17, lakini kurasa 193 mpaka 194. Anasema hal wad'u shay'in ala al-quburi min ashjarin arutaba wa ghayriha min as-sunnah bidalili sahibahi al-qabraini alladhaini yu'adhabani am anna dhalika khas birrasuli sallama wama dalilu al-khususiyya. Sasa hili swala anazidi kutuweka wazi zaidi tuweze kufahamu. Anasema je, kuweka chochote katika makaburi, katika miti ambayo ni rutaba, mibichi mibichi, ratba, mbichi mbichi, wa ghairia, na mfano wake, mina sunna, ni katika sunna, bidalili sahibahi alqabraini, kwa ushahidi watu wawili kwenye makaburi hayo mawili, alladhani, ambao yuadhabani, ambao wanaadhibiwa, am inna dhalika khas birrasul sallallahu, au jambo hilo ni specially kwa Mtume Muhammad sallallahu. Wama dalilu alkhususiyya, kama ni khas tupe dalili ya kwamba jambo ni khas kwa Mtume sallallahu. Sasa hii ndio amana katika elimu. Zungumzia Kwa mapana jambo hilo, usilikatie tu moja kwa moja. Anasema wadu shay'i ratbi min aghsani, kuweka kitu ambacho kibichi kibichi katika matawi au ghairiha, au kimfano wake, ala alqabri, kwenye kaburi, laisa bisunna, jambo hilo si sunna, bal huwa bid'atun, bali jambo hilo ni uzushi, wa suu dhanni bil maiti, na jambo hilo ni kumdhania vibaya ule maiti. Jambo hilo si sunna, bali ni uzushi, wa suu dhanni bil maiti, na ni kumdhania vibaya maiti. Lianna an-nabiy sallama lam yakun yad'u ala kulli qabrin shay'an min dhalika, kwani mjumbe wa Mungu yeye mwenyewe hakuwa akiweka kwenye kila kaburi chochote katika hayo ambayo yamesema ya kitu kibichi. Wa innama wada ala qabraini, aliweka kwenye makaburi mawili. Alima alayhi salatu wassalam, alitambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahuma yu'adhabani, kwamba hao wawili wanaadhibiwa. Alitambua, alijulishwa na akajua, ndio maana akaweka. Fawadaa aljarida ala alqabri, fawad'u aljarida ala alqabri jinayatun adhima lilmayit, basi kuweka jarida lilojiti, mfano wa hilo jiti la kwenye mtende, le jiti la katikati katika ile matawi yake, sasa jiti la katikati lilokitengeneza, kuweka jiti kama hilo ambalo ni bichi bichi kwenye kaburi ni kosa kubwa kwa maiti. Wasuu dhanni bihi, na ni kumdhania vibaya huyo maiti. La wala yajuzu li ahadin, haijuzu kwa yoyote, an yusia adhanna bi akhihi almuslimi, kumdhania dhana mbaya kwa ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo siku zote Uislamu, ndugu yako usimdhanie dhana mbaya. Yawezekana amesema kitu, wewe moja kwa moja ukahukumu, sivyo hivyo, unakosea. Shekhe, nimekosea vipi? Unasema neno haya bana, unaona unakosea. Mfano, kuna jamaa hivi karibuni walikubaliana, tuna deni lazima tulirejeshe, na mtu mwenyewe anataka arejeshe halan ili tuendelee na ujenzi pahala hapa. Kwa hiyo mmoja akasema basi kuna fulani ndamwendea tukamwazime kiasi kadhaa cha fedha ambacho wastani palitakiwa pengine milioni 2. Kwa hiyo huyo akapa jukumu, mimi lazima 700,000, na mwingine mimi ndakwenda kuazima milioni 1, mwingine 300,000. Sasa huyu wa 700,000 akaenda pahala kwa mtu aliyemkusudia, alipokwenda kule akapewa 200,000. Sasa hizi ndio nilizokuwa nazo, sina zaidi ya hizi. Kwa hiyo nakupa hizi, tena mingine utahangaika upande mwingine. Yule aliporudi akaulizwa kwenye jilsa, kwenye kikao, vipi? Akamwambia, mimi nimepewa 200,000 tu. Mmoja akaruka akasema, usiseme hivyo, usidharau, ndio alichokuwa nacho. Sasa wajumbe wakauliza, mbona unasema hivyo na wewe ukasema hivi, nini manake? Huyu kadharau walichopewa, akasema 200,000 tu, manake ameona ni kiduchu, hajampa zile 700,000 anazotaka yeye. Kwa hiyo hizi kiduchu kazidharau na kamdharau mtoaji. Jamaa akasema, mwalimu, tafsiri hiyo inakuja kimazingira na jinsi watu walivyo, lakini hiyo tu haina maana ya hiyo ndogo tu kama ni kiduchu. Pengine kuna tafsiri nyingine ambayo yeye anayo isiyokuwa hiyo na inakubali. Sikatakiwa 700,000, kwa ina maana yeye hana zaidi ya 200,000, ndio hizo tu, maana hazizidi. Kwa hiyo 700,000 ile haikupatikana. Baba unasemaje? Anasema hakika dhumuni langu 200,000 tu, maana zile 700,000 zikutimia, 200,000 tu, hamna ziada.
Maanake kule nimepata 200,000 na sijapata pengine popote pale, kwa mimi na 200,000 tu. Sasa yule tayari ameshamdhani mzee dhana mbaya kwamba amemdogesha yule aliyetoa 200,000 na kaona zile ni kiduchu hazitoshi. Kwa hiyo kama kafanya dharau fulani yule mtu katengeneza dhana hiyo haraka sana. Hivyo sivyo Muislamu, usimdhanie mwenzio vibaya, na hii hupelekea magomvi, na miongoni mwa matatizo yanayokumba Waislamu leo, hawafahamiani, wanachuki binafsi. Miongoni mwa hiyo ni dhana mbaya, kudhaniana wenyewe kwa wenyewe pasina kuulizana na kuona tahakiki ya jambo hilo. Mtu anakwenda anadhania hivyo, mwisho siku watu hawaelewani, hizo nini, na yeye anaeneza kule, apeleka kule. Kwa hiyo jamani, mbona hivi? Kumbe dhana mbaya tu. Kwa hiyo Waislamu tuepuke sana na dhana mbaya, tuepuke sana. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwani dhana ni maneno ya uongo kweli kweli. Anasema la yajuzu li ahadin, haijuzu kwa yoyote, ayusia dhanna bi akhihi almuslim, kudhania vibaya kwa ndugu yake Muislamu, haijuzu. Lianna hadha alladhi yad'u aljarida ala alqabri, huyo ambaye anaweka mti huu wa tawi la mtende au mfano wake kwenye kaburi, yani annahu ya'taqidu, yeye anaitakidi anna hadha alqabra yu'adhabu, kwamba kaburi hili muhusika anaadhibiwa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani Mtume Muhammad sallama lam yad'aha, hakuweka ala alqabraini, kujalia makaburi mawili, illa hina alima annahum yu'adhabani, ila pale alipotambua kwamba hawa watu wawili wanaadhibiwa kwenye haya makaburi, ndipo akaweka hilo. Wa khulasatul qawli, ufupisho wa maneno yetu katika kadhia hii. Wa khulasatul jawabi, ufupisho wa jawabu. Wa khulasatul jawabi, ufupisho wa jawabu, anna wad'a aljarida, ya kwamba kuweka jiti hilo fombo la mtende wanahu na mfano wake, ala alqabri, kwenye kaburi, kuweka hilo au mfano wake kwenye kaburi, bid'a, jambo la uzushi. Walaysa lahu aslun, jambo hilo halina asili. Wa anahu suu dhanni bil maiti, na kufanya hivyo ni kudhania kumdhania vibaya maiti. Haithu yadhunnu alwadi'u, kwa hali ambayo anadhani yule mwekaji, annahu yu'adhabu, kwa maiti huyo anaadhibiwa. Fayuridu takhfifa, kwa hivyo anataka wepesi afanywe takhfifu yule maiti alayhi, fayuridu takhfifa alayhi, anataka wepesi afanywe mapesi yule maiti. Thumma laysa indana ilmun bi anna Allah ta'ala yaqbalu shafa'atana, na pia sisi hatujui kwamba Allah anakubali uombezi wetu. Kwa dalili za kwamba hii ni hususia bin nabii, Mtume Muhammad sallama peke yake ambaye amekubaliwa uombezi wake. Hilo la kwanza katika dalili kwamba ni hususia yake yeye. Lakini jingine, idha fa'alna dhalika, tukifanya hivyo, yani laisa indana ilmun bi anna Allah ta'ala yaqbalu shafa'atana fi idha fa'alna dhalika, sisi hatuna maarifa, tuna elimu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakubali uombezi wetu tukifanya hivyo, kwamba atafanywa takfifu. Si hatuna hilo, hatujui kwamba Allah amekubali, lakini kwa Mtume sama haina tatizo. Hilo ni moja katika alama, ni dalili za khususia kwa Mtume sama. Na dalili nyingine, wa laysa indana ilmun bi anna sahib alqabri yu'adhab, pia sisi hatuna maarifa, hatujui kwamba mwenye kaburi hili anaadhibiwa, hatujui kwamba anaadhibiwa mwenye kaburi hili. Kwa hivyo kama wewe hujui kama umekubaliwa uombezi wako, lakini pia hujui kwamba huyu mwenye kaburi anaadhibiwa, hii haikuhusu. Inaimuhusu anayejua kwamba mimi uombezi wangu utakubaliwa, lakini pia anajua kwamba huyu mwenye kaburi anaadhibiwa. Huyu anayejua haya ndiye ambaye ataweza kuyafanya haya. Kwa hivyo Mtume salama Alifanya haya kwa sababu yeye uombezi wake unakubaliwa, lakini la pili amejua kwa kujulisha kwamba hawa wanaadhibiwa, na hilo ni khasi kwake kwa sababu ni miongoni mwa sifa za Allah kuwapa mitume elimu ya ghaibu, kujua katika baadhi ya mambo. Mimi na wewe hatuna elimu hiyo, kwa hiyo hatuhusiki. Kwa hivyo jambo lilo la kuweka miti kama ni jarida au mfano wake ambalo libichi kwenye maiti kwa kuamini ya kwamba maiti huyo atafanywa takfifu, hilo ni kosa, ni bida, ni uzushi, hakuna asili yote. Jambo hilo kama lilifanyika kwa nyuma ni kwa Mtume salama, tena ni khas, na hayo hakufanya kila kaburi, na ameendelea kuzika kwa makaburi mawili ambayo aliyasema ndio aliyofanya. Hakuwa na mwendelezo wa makaburi mengine, kila akizika anafanya hivyo. Sasa wewe umepata wapi kwamba kila akizika mtu anafanya hayo? Umeyapata wapi? Hadha wa sual. Waislamu tutambue hilo, tuyafahamu hayo. Atakayekuja na kauli kwamba inafaa kufanya hivyo, basi lazima ajenge hoja ambayo itakuwa ni sahihi ya kueleweka, ifahamike. Kama hakuna, basi hapa ndio pala pa kushika na pala palipokuwa salama zaidi. Inshallah taala tufike hapa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.